Nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic na topic ya leo inasema ukiona ishara hizi 11 basi ni Mungu anakupa taarifa kwamba amekuita na Mungu anahitaji ukageuke ukamtumikie. Sasa wengi hatujui. Maandiko yanasema Yeremia 1:5, kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kukutoa Mungu alikutakasa na amekufanya nabii wa mataifa. Amos 3:7, maandiko yanasema kuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Lakini pia Mungu anasema anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono, Ayubu 33:14 mpaka 16. Lakini pia akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu anasema atazungumza naye kupitia ndoto na atajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wake, yeye aliye mwaminifu kwenye nyumba yake yote, yeye atazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, lakini yeye hata umbo lake ataliona. Sasa hizi ni ishara ambazo Mungu anakupa wito kwamba sasa amekuchagua ili ukamtumikie. Kama haujajua, elewa, fahamu na tambua kwamba sasa una wito ndani yako unaotakiwa kuanza kushughulikia. Kitu cha kwanza, unapenda kuomba sana na kuwaombea watu, hiyo ni ishara. Lakini cha pili ni ndoto za kawaida au kawaida, unaweza kuwafukuza pepo na kufukuza roho chafu, au ndotoni kabisa unaona Mungu amekupa hiyo neema, unaona ndotoni kabisa. Lakini tatu ni ndoto unashangaa una fimbo au unawaokoa watu kutoka kwenye maumivu au mateso au wasiharibiwe. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unapewa Biblia na msalaba. Tano ni unaona watumishi wengi kila wakati ndotoni, asilimia kubwa unaona watumishi. Kwa hiyo watumishi wanaweza kuwakilisha kila ambacho Mungu pia ameweka ndani yako. Lakini sita ni Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani kabisa kwamba unahitaji kumtumikia Mungu na unampenda na unaanza kuzingatia misingi ya kimungu kama utakatifu, kusoma neno, kuomba. Lakini pia umepokea au unapokea unabii kutoka kwa nabii, anakushuhudia kabisa wewe umeitwa na Mungu. Lakini nane ni ishara ya mwilini. Unaona kuna ishara labda ya mwilini ya kinabii, labda mabadiliko au ya viumbe au ya mwilini. Unaona mabadiliko na unaona ishara za mwilini na taarifa mbalimbali za kimungu. Lakini 10 ni ndoto unaona kwenye mikono yako kunatokea moto na kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unaona unachoma vichaka, unaunguza vichaka, au unaangamiza wadudu, au unaangamiza wanyama, unaangamiza viumbe mbalimbali. Kwa hiyo Mungu amekupa hiyo neema. Au unaona unahubiri kwenye ulimwengu wa roho, au unaombea watu, au watu wanapata miujiza. Hayo yote ni mambo ambayo yanakupa wito wa kutambua Mungu ameweka jambo. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kupiga magoti mbele za Mungu na kuomba sana, kusoma neno sana, ili Mungu azidi kukufunulia, na kwa nafasi atakayokupa na watu atakaowaleta kwenye maisha yako, unaweza kuanza kuwahudumia huku ukiongozwa na Roho Mtakatifu, ili uzidi kupata uzoefu na Mungu azidi kukuongoza katika njia iliyo sawa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.